12 milioni 360 kwa ajili ya madarasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, madarasa 618. Ni fedha nyingi, ni fedha ambazo zinaenda kutatua changamoto ya upungufu wa madarasa. Na kwa Kigamboni, baada ya ukaguzi wangu nimejiridhisha mmefanya vizuri. Kigamboni kila mara kwa jambo lolote tunalolisimamia la operation yoyote, mko vizuri. Ukisikia mwenge, ukisikia anwani za makazi, madarasa ya Uviko na hili, bado Kigamboni mnafanya vizuri. Hongereni sana. Na hii ni kutokana na mshikamano mlionao kati ya mkuu wa wilaya, Chama cha Mapinduzi na mbunge na baraza la madiwani. Nawapongeza sana mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama kwa ufuatiliaji mzuri. Niwashukuru wananchi ambao mmekuwa bega kwa bega nasi. Niwashukuru wana CCM mnapojitokeza kwa wingi katika miradi kama hii. Sisi hatutokoma ng'o kumpongeza na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi zake zinaonekana na ni utamaduni wa kushukuru. Leo hii ingekuwa miaka iliyopita, ikifika mwezi wa 12 ni msaragambo, ni mshike mshike, michango kuhakikisha watoto wanapata vyumba vya madarasa. Lakini toka ameingia Rais Samia, kuanzia mwaka jana ametenga fedha na mwaka huu ametenga fedha. Na kwa taarifa za Kigamboni, nyie mnafanya vizuri zaidi, mna sekondari nyingi, mna vyumba vya madarasa, na kwa hata hiki kilicholetwa tayari sasa nyie katika wilaya yenu hakuna mwanafunzi wa awali atakosa kwenda shule, hakuna mwanafunzi wa darasa la kwanza atakosa shule, hakuna mwanafunzi wa kidato cha kwanza atakosa shule. Ombi langu kwenu nyinyi wananchi, mkawahamasishe viongozi wa chama na serikali za mitaa, muwe na mikutano serikali ya mtaa wako kuhamasisha wananchi, wazazi, walezi wapeleke watoto shule. La pili, changamoto inayowakuta wenzetu katika jiji hasa Ilala, maeneo ya Temeke, wanakosa maeneo ya kujenga, wamekuwa na maeneo madogo. Nyie mmebahatika, Kigamboni ndo mahali pekee ambapo bado changamoto hiyo haijawapata. Kwa hiyo rai yangu kwenu viongozi wa serikali za mitaa, tuendelee kuyalinda maeneo yote ya umma, maeneo ya wazi, lakini pia kwenye mipango yetu kama hatujatenga tuendelee kutenga. Kama ni shule, wenzenu sasa madarasa kama haya ya Msambao kule wameanza kuyavunja, wanajenga ghorofa, lakini sisi bado tuna ardhi, tunaendelea kujenga katika utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo maeneo yetu kama tumeyatenga ya kutosha, tuendelee kuyasimamia. Na hapa ndo mtaona faida ya mbunge wenu kuwatetea kule, nyie wenyewe kuwa na mipango mizuri ya ardhi yenu katika wilaya ya Kigamboni.
Kamati ya siasa, lakini pia mkurugenzi na wataalamu, wananchi wote tulioko hapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza niseme mengi mmeyazungumza na tusingependa kuyarudia rudia, lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo anatenga kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla, lakini pia zaidi zaidi kwa wilaya ya Kigamboni. Mkuu wa mkoa umesema sisi tatizo sio kubwa sana kwenye madarasa, na ni kweli kwa sababu tunaenda na takwimu, lakini kwa kila ambacho tumefanikiwa kukipata sisi tunamshukuru sana rais wetu. Kitu ambacho ningependa tu hapa kwa kutumia Chama cha Mapinduzi mpaka ngazi ya mashina ni kwamba mwezi wa kwanza tunaanza kupokea vijana wetu darasa la kwanza, lakini na form 1. Walimu wameshatuasa sisi wazazi tukahimize wazazi wawapeleke watoto shule. Sasa kwa kupitia hadhara hii Tuombe Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi za matawi zishuke kwa wenye mashina kuwahimiza wajumbe hawa kuhakikisha kila mjumbe watoto walioko pale wenye sifa ya kuandikishwa kwenda shule waandikishwe waende shule, ili ndoto ya Mama Samia iweze kutimia ya kutupatia haya madarasa na wanafunzi wafurike kule madarasani. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.